Hili ni kundi kubwa la wananchi kata Iganzo, mtaa wa Nkuyu, wamejitokeza leo ikiwa ni ukomo wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Ombi lao muda utoshi uongezwe.
Muda uliobakia ndo kama hivyo, leo ndo mwisho na watu ni wengi. Ningeomba tuongeze hata siku 3 mbele.
Uongeze muda labda mpaka saa 12 hivi ili wamalize kupiga wote.
Kwa sababu majukumu na muda wenyewe ilikuwa ni wiki moja na watu wengi wameonekana leo, sidhani kama muda utatosha kabisa. Inabidi ongeze muda.
Wakieleza kwa masikitiko, wamesema kuwa kutokana na shughuli nyingi za msimu wa sikukuu na majukumu ya kila siku, wengi wao hawajapata nafasi ya kujiandikisha katika siku zilizopangwa.
Wangeendelea kuhamasisha watu huko kama hivi, baadhi wengine tulifuatwa na mabalozi, tulihamasishwa tuje tujiandikishe. Kwa wangeendelea kuhamasisha, wangeongeza siku 3 hizo mbele na hizi zingetosha.
Katika kutembelea vituo vya uandikishaji, mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu Comrade Andrew Eliud Mwakarobo amepita katika vituo vilivyopangwa katika mtaa wa Nkuyu kata ya Iganzo, huku akipongeza tume na wote ambao wamefanikisha kujiandikisha, huku akibainisha changamoto kubwa ni hofu ya muda kwa wananchi.
Hali ni nzuri kwa maana ya mapokeo, na hii ndiyo kawaida ya jiografia ya matukio mengi, ambapo inapokuwa inafika ile siku ya mwisho ambayo serikali imepanga kama ndio hitimisho la tukio, basi mwamko wa wananchi unakuwa ni mkubwa kidogo. Na hata leo tunachokishuhudia hapa ndani ni kwamba ndani ya mtaa wetu wa Nkuyu kwenye kituo namba 3 wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kuandikisha, kupata nakala za vyeti vyao, hatimaye na kujiandaa na uchaguzi ujao unaokuja mwaka 2025. Hii yote inaonyesha wazi mfumo wa mawasiliano umekaa vizuri, maandalizi yalikuwa vizuri, na hatimaye wananchi wamelipokea kwa mapokeo makubwa. Ndio maana siku ya mwisho wamejitokeza kwa wingi sana kuja kushiriki. Changamoto ni hofu ya muda, kwa sababu kama siku ya mwisho wananchi wamejitokeza kwa wingi kiasi hiki, basi huenda muda uliopangwa wa kufunga ofisi ukaleta changamoto. Tunatarajia kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mamlaka husika inayosimamia vituo hivi kuona namna gani itahudumia wananchi waliopo katika eneo husika kwa muda uliopangwa, wote waweze kupata haki yao.
Zoezi hili la uandikishaji linafikia ukomo leo baada ya kuendeshwa kwa siku 7, huku bado hakuna tamko rasmi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uwezekano wa kuongeza muda. Nikiripoti kutoka kata ya Iganzo, mtaa wa Nkuyu, mimi ni Yuda J. Hii ni Nkuyu Yetu.